Unaanza kuwaza mbinu gani nifanye. Na nisikilize mpendwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kupita tufanyeje? Tuwazavyo na tuombavyo, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anatenda kazi kupita tuwazavyo. Kwa hiyo lazima kwanza tuwaze ili Mungu apate cha kupita. Mungu awe na mtaji wa kitu gani akipite. Kwa hiyo hakikisha unawaza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu mojawapo ya kuwaza ni mikakati. Mikakati inawazwa. Okay. Kwa hiyo baada ya kuwa na mikakati, mikakati au hizo mbinu zitakupelekea kwenye utendaji wa siku kwa siku, na hii ni maarufu sana. Watu wengi sasa hapa, hata kwenye simu zetu hizi simu janja, kuna apps zinaitwa to do list. Hii utendaji wa siku kwa siku unakupelekea kutengeneza kitu kinaitwa to do list. To do list. Sasa watu wengi ambao wamehudhuria labda semina za kujiendeleza au kuwa effective, kuwa na tija, wengi wamejifunza tu kuhusu kutengeneza to do list. Nisikilize, ukiwa unaandaa tu to do list kila siku, unaandaa to do list, haina wapi imetokea, haijui imetokana na wapi. Kama haina mahali pa maana sana ambapo inagundishwa, eh? Haina mahali pa maana sana ambapo inagundishwa, wapi ambapo inashika, basis za hiyo to do list ni nini? Baadaye utagundua, mbona nafanya tu kama routine, nafanya tu kama wanadamu wengine au kama ndege wa angani. Naamka, ninaenda kazini, narudi, naamka, naingia darasani, narudi, naamka. Hivi kuna kitu kingine cha maana kwenye maisha zaidi tu ya kurudia hii routine? Sasa hilo swali likisha kuingia na hauna mahali ambapo hizi to do list zinatokana, utagundua utaachana na jambo hilo na utarudi kwenye kitu kinaitwa BAU, business as usual. Sasa angalia, wakati unafanya to do list ukiwa kwenye huu mtiririko wa kusudi, wakati utakuwa unafanya to do list, utendaji wa siku kwa siku, utagundua unatimiza mikakati. Yaani to do list ya leo na ya kesho na ya kesho kutwa. Kwa mfano mimi katika siku ya leo ilikuwa kuna swala la kurekodi, kulikuwa kuna swala la kufundisha. Kwa hiyo wakati natekeleza hii to do list, ninatimiliza mikakati. Ukitimiliza mkakati wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, utagundua kwa kufanya hivyo unatimiliza mipango. Ukitimiza mpango wa kwanza, wa pili na wa tatu, utagundua unatimiza malengo. Ukitimiza lengo la kwanza, la pili na la tatu, wow, umeshasema vyema. Unaona? Aha. Utakuwa unatimiza maono. Utakuwa unatimiza maono. Na kwa kutimiza maono utakuwa unatimiliza kusudi. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Watu ambao wamelitumikia kusudi la Bwana, unasikia wamelala, sio wamekufa, wamelala. Amemaliza. Yesu akasema imekwisha, sio nimekwisha. Kwa nini alisema imekwisha? Ni kwa sababu ametimiza kusudi la Bwana. Kwa hiyo nataka nikupe changamoto. Inawezekana una shauku sana kujua tu namna ya kuweka mipango, namna ya kuweka mikakati, lakini nataka nikupe changamoto. Hebu wekeza muda kujua kusudi la Bwana, kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ukilijua kusudi litadefine kila kitu kwenye maisha yako. Ukilijua kusudi litaleta ladha ya kila kitu kwenye maisha yako. Kila kitu kinapewa maana na kusudi. Na kwa kutolijua kusudi, kila kitu hupoteza maana. Na ninaposema kila kitu, ninamaanisha pamoja na malengo. Malengo hayana maana kwa mtu ambaye hajui kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Ninaamini kuna hekima imeingia ndani yako. Mungu akutendee mema wakati unatafakari haya. Kuna msaada wowote ambao utahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Tuonane kwenye somo la tatu ambapo tutaenda sasa, baada ya kuwa nimetatua jambo hili au nimeunganisha hii train, kwa sababu malengo mengi hayatimii vile tu watu wametenganisha malengo na kusudi.
Baada ya kuwa tumeiunganisha hii train vizuri, tutaenda sasa kwenye malengo, kile ambacho wengi najua mnataka. Tutaenda kwenye malengo na tutasaidika namna gani ya kuandika malengo. Iwe amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Shalom.